Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF. Hatimaye shirikisho hili limeweza kutangaza tarehe ambayo itakwenda kufanyika ile draw kubwa ya robo fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunafahamu wote kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika nchi ya Tanzania imeweza kuandika historia ya vilabu vyake viwili ambavyo vilikuwa vikishiriki hatua ya makundi, Simba Sports Club na Yanga Sports Club. Kwa mara ya kwanza vilabu hivi vimeweza kufuzu vyote hatua ya robo fainali. Kwa hiyo tunafahamu kwa upande mwingine kupitia draw hii tutakwenda kumfahamu ni nani ambaye atakwenda kukutana na Simba katika hatua ya robo fainali, ni nani ambaye atakwenda kukutana na Yanga katika hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kwenda kuifahamu tarehe ambayo kwa upande mwingine itakwenda kuamua hatma ya Simba na Yanga nani wanakwenda kukutana nao, ngoja tufahamu kwanza ile timu ambazo zimeweza kufuzu robo fainali kwa kombe la shirikisho na timu ambazo zimeweza kufuzu robo fainali kwa klabu bingwa barani Afrika. Tukianzia kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, timu ambazo zimeweza kutinga robo fainali ni Abu Salem Dreams Football Club, Modern Future kutokea Misri, River United kutokea Nigeria, RS Berkane kutokea Morocco, Stade Malien kutokea Mali, USM Alger kutokea Algeria ambaye ndio bingwa mtetezi wa kombe hili la shirikisho barani Afrika, na Zamalek Soccer Club kutokea nchini Misri. Kwa hiyo hizo ndizo timu ambazo zimefuzu robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo tunashuhudia katika draw ambayo itakwenda kupangwa, kila mmoja atakwenda kufahamu anakutana na nani. Sasa turudi katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Watanzania wote ndipo ambapo wanaitupia macho ligi kwa sababu ya uwepo wa Simba na Yanga Sports Club. Fahamu katika kundi A zilizopita hatua ya robo fainali ni Mamelodi Sundowns, TP Englebert Mazembe, ASEC Mimosas, Simba Sports Club, Atletico Petro Luanda, Esperance Sportive Tunis, Al Ahly na Young Africans. Kwa hiyo hizi ndizo timu ambazo zimefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali katika klabu bingwa msimu wa mwaka 2023 2024. Sasa kwa upande mwingine fahamu Simba yeye kwa sababu anatokea kundi B, mpinzani wake atatokea katika kinara kundi A, kinara wa kundi C ama D, ambapo Simba ana uwezo wa kupangiwa Mamelodi Sundowns, Atletico Petro Luanda ama Al Ahly. Yanga yeye anatokea katika kundi D, amemaliza nafasi ya pili, kwa hiyo mpinzani wake atatokea katika kundi A, B na C, ambapo hawa ni wale ambao wameongoza katika makundi yao. Kwa hiyo Yanga anaweza kupangiwa Mamelodi Sundowns, ASEC Mimosas na Atletico Petro de Luanda kutokea nchini Angola. Sasa fahamu kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kuthibitisha kwamba draw ya CAF Champions League hatua ya robo finali, draw ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya robo finali barani Afrika itafanyika tarehe 13 ya mwezi wa tatu mwaka 2024, ambapo draw hii tunaona itafanyika siku ya Jumatano ya wiki linalokuja. Itafanyika majira ya saa 7 mchana kwa saa za nchini Tanzania na itafanyika pale Cairo katika makao makuu ya mpira wa miguu barani Afrika CAF nchini Misri. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine katika draw hii ambayo inakwenda kuchezeshwa tarehe 13 mwezi wa tatu, na hapa ndipo tutakapowajua wapinzani wa Simba na Yanga katika hatua ile ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na tunakujuza tu mara baada ya draw kukamilika, mechi za kwanza za robo fainali zinatarajiwa kuchezwa tarehe 29 mpaka tarehe 31 mwezi huu. Kwa hiyo mara baada ya draw kukamilika tarehe 29, 30 ama 31, mechi za robo fainali zitaanza kupigwa mwezi huu wa tatu. Kwa hiyo moja kwa moja Simba na Yanga, kwa sababu walimaliza katika nafasi ya pili, mechi zao wao watazianzia nyumbani, kisha mara baada ya kukamilika kwa mechi hizo Watakwenda kumalizia ugenini. Hebu bwana, una nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako katika draw hii unatamani kuiona Simba ikipangiwa timu gani, Yanga ikikutana na miamba gani? Tuambie eneo la comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.